Ikiwa zimesalia siku 2 tu kabla ya makataa ya sheria inayowazuia wagombea kuhama vyama, wanasiasa wanajizatiti kuhakikisha wamo ndani ya vyama ambavyo vitawasaidia kupata ushindi ifikapo Agosti 9.
Na kwa hivyo hawa,
Mmoja wa wale wanaojitafutia nafasi ni gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, ambaye hii leo amekihama chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kutafuta makao mapya ndani ya chama cha ODM chini ya uongozi wa Raila Odinga.
On my behalf as the governor of Kajiado, the spokesman of the Maa Nation, the chairman of the Narok Kajiado Economic Bloc, we have officially moved to ODM.
It takes a statement. It takes a general to make the steps that we have made today.
Kuhama kwa Lenku Jubilee kunafuatia hatua ya mshindani wake mkuu aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kajiado David Nkedianye kuhamia Jubilee kutoka ODM na kuleta ushindani ndani ya chama hicho. Lenku sasa anayo matumaini kuwa atapata nafasi ya kukwepa mchujo, kwani iwapo atakuwa mgombea wa pekee katika chama hicho, basi ODM hakitakuwa na budi ila kumpa cheti.
Jana katika sehemu hizo wakasema, Lenku, kama unasikiza ground, ground ni ODM. Jana tuliita opinion leaders watu 500 kwa sauti moja wakasema Lenku lazima uende ODM.
Hapo awali chama cha ODM kilidokeza kuwa haitokuwa na mgombea yoyote wa ugavana na kumuunga mkono Lenku, jambo ambalo limeonekana kuchochea zaidi ari ya gavana Lenku kuhamia ODM. Kumekuwa na tetesi chama cha Jubilee kilijaribu kumzuia gavana Lenku kuhama, lakini Lenku anadai hatua yake inalenga kuimarisha muungano wa Azimio.
We tell our brothers in our other parties, our house has more than 24 bedroom representing the parties that form Azimio la Umoja. We want to tell them that this decision is meant to strengthen their resolve, their decision of uniting their country and taking Baba to State House.
Jubilee imejaribu kujipa sura mpya baada ya wajumbe kuhamia chama cha UDA na hatua ya Lenku imewapa changamoto mpya. Odinga ameshinikiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira huku akilimbikiziwa sifa kwa hatua alizozichukua kuhifadhi msitu wa Mau.
Zaidi ni kwamba Wamasai mpaka waheshimiwe kama Wakenya. Heshima sio utumwa. Kuheshimu mtu sio utumwa. Manake wewe ni mtu, yeye ni Mkenya kama wewe.
Lenku pamoja na viongozi waliokuwepo waliahidi kumfanyia Odinga kampeni ili kuhakikisha muungano wa Azimio unasalia maarufu zaidi katika eneo la Kajiado. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.